Nyie kaka vipi, mbona siwaelewi?
Tatuelewa tu muda ukifika. We chizi nini? Tulia. Naenda wapi? Tulia. Tulia wewe. Tulia. Tulia.
Samani. Uko sawa? Samani. Uko sawa wewe? Usijali, usijali, usijali binti. Nakupeleka sehemu salama.
Nakuamini vipi sasa?
Hapana, niamini tu, niamini. Nakupeleka sehemu salama kwa kwenda kuangalia afya yako. Wala usijali, twende.
Nimefurahi kuwaona. Napiga simu, simu zenu hazipokelewi. Kuna tatizo labda?
Tatizo hamna bosi. Isipokuwa simu tuziacha nyumbani.
Oh. Nafurahi sana kuwaona vijana wangu. Kazi niliyowapa hatimaye imefanikia.
Kwanza hongera. Hongera sana. Kwa sababu wewe ni binti ambaye unajitambua, unajielewa. Majibu yanaonyesha kwamba afya yako iko salama kwa sasa. Wale watu hawakuweza kufanyia chochote kile kibaya, bali waliweza tu kukuumiza umiza sehemu ambazo nimejaribu kuzitibu. Hivyo, lakini afya yako iko salama kabisa. Victory. Na uhakika Victory unasoma.
Ndiyo.
Unasoma? Hongera sana Victory. Ningependa kujua unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Unasoma kidato cha tatu?
Ndiyo.
Na vipi nyumbani kuna wazazi wako? Unaishi kwa wazazi wako?
Hapana. Naishi na kakaangu pamoja na wifi.
Unaishi na kaka yako pamoja na wifi wako? Vizuri. Nimefurahi kwa kuwa wewe umejibu maswali yangu. Sasa Victory, kulikuwa na kitu cha muhimu sana ambacho nilikuwa nataka ukitimize.
Tunavyokuambia mdogo wako tumemwacha kwenye jumba bovu, ana hali mbaya sana. Sawa.
Safi sana. Safi sana. Bosi Lubi, Bosi Lubi umeisha. Bosi Lubi, Bosi Lubi umeisha. Lubi Masha. I say, tayari nishamiliki pesa. Yaani mambo yako safi vijana wangu. Msihofu mambo ya pesa.
Bosi,
Kitu gani?
Ni kitu kidogo sana. Sasa Victor, nilikuwa na ombi. Unajua mimi nyumbani kwangu niko mimi tu, pia nina majumba, nina mali nyingi, lakini Victory, maisha ambayo nayaishi ni mabaya. Niko mimi tu, yaani ninahitaji angalau nikipata mtoto wa kukaa naye pale nyumbani nikamuita kama mdogo wangu, nitafurahi sana.
Furaha yako ulionayo hata sisi tutafurahi vile vile, kwa sababu Naenda kupewa hela ambayo sijawahi kuimiliki. Kwa hiyo fanya chapo si tuondoke. Hatuna mambo mengi, tupe chetu si tusepe.
Kijana, wasiwasi wa nini? Kama mna uhakika wa kazi imeenda safi, hapa pesa kwangu sio shida.
Sina wasiwasi bosi, ndo maana ulinipa kazi na kazi yako nimeshaifanya. Shida nini?
Tulieni, pesa na wapa. Kwanza nina furaha kwa kazi mlioifanya. Kama mnakili kweli, mdogo wangu sasa hivi nimeshamwacha kule ana hali mbaya, pesa yenu ipo.
Nadhani mdogo wako hutomuona tena, basi hata kama ni kumuona utamuona kaburini.
Nisikilize kwa makini. Mimi ndo niliyekuokoa, na isingekuwa mimi, wale watu sijajua wangekufanyia kitu gani, wangekuzuru yani Victoria, nielewe. Mimi ninaomba niongozane na wewe mpaka nyumbani, ukaishi nyumbani kwangu. Utakapokaa sawa, usijali, utafanya maamuzi yako, kama utarudi kwa ndugu zako sawa, na pia nitakupa pesa nyingi sana ambazo utarudi nazo. Umenielewa?
Ndiyo.
Asante sana kwa kukubali, binti mzuri, binti mrembo. Sasa kwa kuwa umenikubalia, niondoke na wewe hapa mpaka nyumbani ukaishi maisha mazuri. Sawa binti?
Sawa.
Basi tuondoke.
Hivi hiki ni nini hiki? Mbona mimi sielewi? Aisee. Mdogo wangu amekuja hapa. Hata mwezi hajamaliza. Haonekani. Viki, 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 Viki. Uko wapi? Aisee. Nawaambia nini mimi nyumbani jamani? Hata kama labda nyumbani kumekushinda, si ungesema. Nitamwambia nini mimi mama yangu? Nanipa wakati mgumu sana Viki.
Nadhani sasa hivi umeshakuwa mwenyeji hapa. Binti, nakukaribisha hapa nyumbani. Jisikie furaha na amani, kwa sababu mimi sijawahi kuishi kabisa vibaya, wala wale wajamaa waliokuteka sitowachukia, kwa sababu mimi sijawahi kuishi kwa visasi. Kwa nakukaribisha hapa nyumbani, jumba kubwa kama hili. Nilikwambia mimi siishi na mtu yoyote, ndio maana nikakuomba uje tuishi hapa pamoja binti, ukanielewa. Kwa hiyo kwa sasa nashukuru sana, ili jumba lote litakuwa la kwako.
Nianze kwanza kwa kushukuru kakaangu kunisaidia, asante sana. Pia asante kunikaribisha nyumbani kwako, ni pazuri ndio. Lakini sasa mimi na jambo moja nataka nikuombe.
Hata kama nyumbani kwa kaka yako ukiwa papendi, ungeniambia sasa nikakupa hata nauli karudi nyumbani. Viki? Si.
Kwa saizi nahitaji kwenda kwanza nyumbani.
Mbona una haraka hivyo binti yangu? Wala usije ukafikiria kitu kingine kibaya eti kwamba labda. Hapana. Mimi ni daktari pia, mimi tu ni mtu ambaye nina pesa zangu. Yaani usije ukafikiria vitu vibaya. Kwa maana naelewa nyinyi mabinti unaweza ukafikiria vibaya. Hapana. Ninaomba, ninakuomba ufanye moyo wako uwaze kama upo nyumbani tu hapa. Umenielewa? Na kama ni nyumbani tutaenda wote, ikiwezekana nitapelekea zawadi. Umenielewa? Muda wa kwenda nyumbani ukifika tutaenda wote, sawa? Umenielewa?
Nimefurahi kupafahamu hapa nyumbani kwako, lakini kwa sasa hivi ninachohitaji mimi nielekee nyumbani, maana huenda kakaangu ananitafuta.
Samahani kidogo binti yangu.
Pesa ipo, kwa nini unachelewa?
Ngojeni kwanza. Ngojeni.
Nini tena?
Halo. Bosi Lubi.
Halo Jackie.
Tayari kazi ishaisha. Vijana wangu tupo nao hapa, tayari kazi washaimaliza kule.
Umefanikiwa nini?
Bosi Masha, nahitaji pesa.
Nisikilize Jackie. Hapana, sijaona kitu chochote.
Nini?
Kwa sababu mimi nimeangalia muda hapa ambao tulikuwa tumeahidiana. Sijaona chochote ndugu yangu, sijaona chochote Jackie.
Hujaona chochote?
Sijaona chochote kabisa mimi. Nimeamini kwamba tunafanya vitu vya kitoto.
Ish.
Sijaona chochote.